Sakata la Kagoma kwa upande wa Young Africans, Haji Manara maoni yake yameibuka tofauti na vile uongozi wa Young Africans unavyodai. Katika mtandao wa kijamii kupitia akaunti zake ameweza kuzungumza tofauti na yale aliyopo. Ameweza kusema kwamba na mimi nalisoma na kulisikia sakata la mchezaji Yusuph Kagoma kama mnavyosikia wengi. Ningeshauri jambo kwa wanayanga wenzangu, hebu tufocus na mechi ngumu ya kesho ugenini dhidi ya Wahabeshi. Wachezaji wetu wanasoma mitandaoni mabishano yetu na watani wetu na wanaona kama binadamu wanaingia katika mkumbo wa kipi kiko focused zaidi. Anasema tuitumie siku ya leo na kesho kuwaombea Mungu afanye vizuri, tuwaonyeshe hili na kesho ni muhimu zaidi kwetu kuliko kuhangaika na jambo ambalo TFF bado hawajafanya maamuzi. Let's focus na vitu vya serious zaidi. Hilo lingine tuliweke kiporo kwanza, tuwaambie wachezaji wetu tunahitaji kufuzu group stage kuliko kitu chochote kile kwa sasa hivi. Tuwape nguvu na tuwaonyeshe kwamba tunawaamini na tunawategemea wao Addis Ababa hiyo. Au ni maoni yake aliyozungumza kupitia mitandao yake ya kijamii. Hii imeonyesha utofauti zaidi juu ya kile kinachoendelea. Ukiangalia katika upande wa wasemaji wa Young Africans wakina Ali Kamwe, wao wamewapo serious sana. Ukijaribu kucheki katika mitandao yao ya kijamii, pia mwanasheria wao inaonyesha kwamba wapo serious juu ya swala hili, wanalizungumzia kwa sana, na sijui ni kwa upande gani, lakini hata mimi maoni yangu ni kwamba ninaona ni vyema zaidi wakafocus katika swala zima la mechi zilizopo, kwa sababu CBE nao sio mechi ambayo unaweza ukasema ni ya nini. Inabidi aweze kuleta morali kwa mashabiki ili kusudi waweze kuona ni vyema wanaifuatilia timu na kuwapongeza, kuwatia moyo vijana wao ambao wapo huko Ethiopia kwa ajili ya mchezo. Kuhusu sakata la hili la nani la Yusuph Kagoma, kwa upande wangu naweza nikaona kuna vitu ambavyo viko sawa kwa upande wa Young Africans. Mimi kama msemaji au mchambuzi wa masuala ya kisoka naweza nikasema kwamba kwa sasa inabidi Young Africans wawe makini sana kuhusu swala hili, inabidi watulie, kwa sababu ukijaribu kucheki tunakumbuka tarehe ambazo wamezitaja katika mkataba wao ambao ndizo tarehe walizofanya miamala kuweza kuhakikisha wanamsajili Yusuph Kagoma. Ni wakati ambao pia tutakumbuka ni nyakati ambazo Young Africans ilikuwa imefungiwa kusajili juu ya madai ya kutowalipa wachezaji kadha wa kadha. FIFA iliweza kuwafungia hizo tarehe, na ukija kuangalia hizo tarehe ambazo wanaziweka inaonekana kwamba walikuwa wamefungiwa. Sasa inakuwaje kiutaratibu kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo inakubidi Young Africans kidogo wasubirie maamuzi ya TFF kuliko kuendelea kuzungumzia swala hili na kuliweka viral linafika mbali, wakati ni mambo ambayo ni ya kiutaalamu zaidi. Ukijaribu kutazama, sio mara ya kwanza Young Africans kuingia kwenye kesi za wachezaji. Nakumbuka pia kuna wakati ili swala liliwahi kuibuka na mambo yakawa tofauti. Basi maoni yangu ndio hao hapo, sina la ziada. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi.